Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam. Katika ripoti nyingine huko mkoani Mara, watu watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa katika tukio la kujibizana risasi na polisi kwenye kijiji cha Nyamakendo nje kidogo ya pori la hifadhi ya taifa Serengeti wilayani Serengeti. Tukio hilo limetokea Juni 3 majira ya usiku, ambapo mbali na mauaji hayo, lakini pia jeshi hilo limekamata silaha ya kivita ikiwa na jumla ya risasi 9 iliyokuwa ikitumiwa na watu hao. Pendo Mwakyembe anatuarifu zaidi.
Matukio ya kupora na kisha kuua au kujeruhi yameanza kujitokeza kwa kasi katika jamii na kusababisha taharuki miongoni mwao. Kamanda wa polisi mkoani hapa anaelezea kuuawa kwa washukiwa ujambazi waliomvamia mfanyabiashara Robert Nankulu wa wilayani Serengeti na kisha kupora mali zake.
Wakati wanawafuatilia polini kule, yale majambazi yaligundua, yakaona kikosi cha polisi, wakaanza kuwarushia risasi. Kwa majibizano ya risasi yakaanza pale, na vijana wetu mahiri walifanikiwa kuwajeruhi wale majambazi, na waliposogelea wakakuta kwamba yakiwa yameanguka, waligundua kwamba alikuwa na bunduki aina ya AK47 yenye nambari ya 56 500 669 na risasi 9 kwenye magazine. Watumia walikuwa wakiitumia katika matukio ya kihalifu hapa mkoani Mara pamoja na Tarime Rorya. Mtu mmoja aitwaye Maira son of Abili, miaka 38, mkulima mkazi wa Bwai, aliuawa kwa kuchomwa kitu chenye ncha kali maeneo ya kwenye bega la upande wa kushoto na mgongoni na watu wawili ambao tayari tumewakamata. Chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi.
Katika tukio jingine, kamanda wa polisi amesema jeshi hilo linaendelea na jitihada za kumkamata askari jeshi mmoja anayedaiwa kuhusika katika tukio la mauaji ya kondakta wa daradara zinazofanya safari zake mjini Musoma.
Watu walikuwa wamezingira pale, walikuwa wanajaribu kuokoa majeruhi. Yule kijana akafanya kiburi, anataka apite wakati watu wanafanya uokoaji. Kwa hiyo wananchi wakamshambulia. Miongoni mwa watu waliomshambulia aliwatambua, kuna kijana mmoja ni conductor, mwingine driver pamoja na utingo. Yule kijana akishirikiana na askari wenzake waliwapigia simu wale vijana kwamba sababu hao vijana wana ice, kwamba kuna abiria wako kule Matibiravichi wanahitaji usafiri. Wale waanga walipokwenda kule wakawekwa chini ya ulinzi, wakapigwa, ambao marehemu ambaye amefahamika kama jina la Paulo Joseph miaka 35 Mjita, kondakta wa Romlini, alilazwa katika hospitali ya rufaa ya Musoma. Leo majira ya saa 9 huyu Paulo Joseph kondakta amefariki dunia.
Kuhusu kuongezeka kwa matukio ya uhalifu mkoani hapa, kamanda anasema
Jeshi letu la polisi hapa mkoa wa Mara liko imara. Doria inafanyika mchana na usiku. Niwahakikishie hao vibaka ambao wameanza kuchipukia wataishia pabaya, wabadilike, waanze kufanya shughuli nyingine za kuwaletea mafanikio.
Pendo Mwakyembe, TBC Mara.
Na sasa tuelekee mkoani Kigoma ambako idara ya uhamiaji inawashikilia watu 315 kutoka nchi za Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rwanda kwa kosa la kuingia nchini kinyume cha sheria. Afisa uhamiaji mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa uhamiaji Amiru Sadik amesema raia hao wamekamatwa katika wilaya za Kigoma, Kakonko, Kasulu, Uvinza na Buhigwe, wengi wao wakitokea nchini Burundi.
Kama unavyoona wengi walikuwa wanafanya kazi kwenye mashamba ya watu, japokuwa nadhani Watanzania hawajakamatwa kwa sababu zoezi liendeshwa usiku. Kwa hiyo wao katika mahojiano watasema walikuwa wanamfanyia nani na anapatikana wapi. Ndio maana tunaendelea na mahojiano nao, lakini wapo wengine ambao wamekutwa kwenye majumba ya watu na ndio tunaendelea kuwahoji wale wa Tanzania, alafu wakibainika wafikishwe mahakamani na wao kujibu tuhuma za uhamiaji. Kwa wetu huko mpakani wahamiaji haramu ni wengi, wengine wamebobea muda mrefu sana, wanajichukulia madaraka ya kupata uraia wa Tanzania kinyume cha sheria, kwa maana ya kupata hati mbalimbali ambazo zingewafanya waonekane kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo mapambano bado ni makubwa, naomba wananchi watuelewe na watupe support katika kuwabaini Mahali popote walipo.